Tazama, asubuhi ya leo hakuna neno usiloliweza Bwana Mungu wa wote, wote wenye magonjwa, wote wenye changamoto Baba. Usilo, usilo, oh, imba tazama, tazama, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno usilo, usilo? Je, kuna neno usilo, usilo? Oh, je, kuna neno usilo? Je, kuna neno? Hakuna neno gumu usiloliweza Bwana. Oh, je, kuna neno? Hakuna usilo, usilo. Je, kuna neno usiloliweza, usiloliweza? Oh, je, kuna neno gani gumu? Hakuna. Wewe mwenyewe tuseme ya kwamba hakuna neno lisilowezekana. Je, kuna neno gumu lolote? Kuna neno usiloliweza, usiloliweza? Oh, je, kuna neno gani gumu usilo, usilo? Hakuna neno gumu lisilowezekana. Ni wewe mwenyewe uamini ya kwamba matatizo ulio nayo yanawezekana kwa Mungu. Hakuna lolote gumu lisilowezekana kwake yeye aaminie. Hakuna lisilowezekana. Je, kuna neno usiloliweza, usiloliweza? Oh, je, kuna neno gani gumu usilo, usilo? Je, kuna neno gani gumu? Baba, tunasema asante Bwana Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru asubuhi ya leo Baba, tukijua ya kwamba hakuna neno gumu usiloliweza Bwana, tukijua ya kwamba Baba utakuwa pamoja nasi. Oh, je, kuna neno? Bwana, ni wewe unayetuwezesha Mfalme. Baba, hakuna neno gumu usiloliweza Bwana. Asubuhi ya leo Baba, tumekuja mbele zako Baba, utuwezeshe kwa yote magumu ambayo tumeshindwa Bwana, tuwezeshe Baba. Yesu, tuwezeshe Bwana. Oh, je, kuna neno gani gumu? Baba, tunakuja mbele zako Bwana. Kuna mengi magumu ambayo tumeshindwa nayo Baba. Ndiposa asubuhi ya leo tumekuja kwa nyumba yako Bwana kukupatia yale ambayo hatuyawezi. Baba, chukua yale hatuyawezi. Je, kuna neno Baba? Bwana, chukua shida zetu Yesu Baba. Sisi yametushinda Bwana. Ndiyo maana Baba tunauliza, je, kuna neno usiloliweza? Je, kuna magonjwa usiyoweza kuponya? Je, kuna shida ambayo Je, kuna neno? Baba Mungu wa mwanzilishi, tumekuja kwako asubuhi ya leo. Kuna mengi ambayo yametushinda. Kuna magonjwa yametushinda Baba. Kuna umasikini umetushinda. Kuna shida nyingi zimeshinda watu wako Bwana. Je, kuna neno? Ndio maana tunakuuliza Mungu wa mwanzilishi, je, kuna neno usiloliweza Bwana? Wewe ndio ulisema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno usiloliweza? Baba, asubuhi ya leo tuwezeshe. Wezesha yule ambaye Bwana ana magonjwa sugu. Baba, wezesha yule ambaye ana shida Bwana. Je, kuna neno? Bwana, asubuhi ya leo tuwezeshe Jehova. Asubuhi ya leo Bwana tuwezeshe. Asubuhi ya leo tuwezeshe Bwana. Wezesha yule ambaye yuko na shida. Wengi tumekuja tuna matatizo Baba, ndiposa tunauliza, je, kuna neno gumu usiloliweza? Mungu wa mwanzilishi, hakuna usiloliweza Bwana. Baba, tusaidie kuamini asubuhi ya leo Mungu wa mwanzilishi. Baba, tumekuja Bwana, kuna mengi hatuwezi. Kuna mengi ambayo Baba hatuwezi. Shida zimetusonga Bwana. Tumetafuta kazi hatupati. Kuna shida nyingi kwa manyumba yetu. Ndiposa Baba tunakuuliza, je, kuna neno usiloliweza? Je, Mungu wa mwanzilishi, kuna shida usiyoiweza? Je, Mungu wa mwanzilishi, kuna magonjwa ambayo huwezi kuponya? Je, Mungu wa mwanzilishi, kuna umasikini ambao huwezi kuondoa? Baba, asubuhi ya leo Bwana tuwezeshe. Tunajua ya kwamba unaweza Bwana. Tunajua ya kwamba unaweza Mungu wa mwanzilishi. Tusamehe Baba, tusamehe Bwana. Tusaidie kurudi kwako. Tusaidie Bwana kurudi kwako. Mungu mwenye uwezo, Mungu unayeweza, Mungu wa mwanzilishi. Baba, hakuna usiloliweza. Dhambi zetu Bwana ndizo ambazo zimetutenga mbali na uponyaji wako. Makosa yetu ndiyo ambayo yametutenga mbali na baraka zako. Hata Bwana hatuoni mema, hatuoni uponyaji Bwana. Ee Mungu wa mwanzilishi, tusaidie Baba, tusaidie Mungu wa mwanzilishi. Hakuna usiloliweza. Kuna mengi ambayo Baba tumeshindwa nayo katika maisha yetu. Tunaona ugumu, tunaona kushindwa. Ee Mungu wa mwanzilishi, je, kuna neno usiloliweza? Baba, wewe unaweza Bwana, unaweza Mungu wa mwanzilishi. Asubuhi ya leo Baba tuwezeshe. Asubuhi ya leo Bwana tuwezeshe Bwana. Asubuhi ya leo Baba tuwezeshe Baba. Hakika unastahili Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Hakuna usiloliweza Baba. Chini yako Baba tunainama, tunanyenyekea Bwana, tunanyenyekea Mungu wa mwanzilishi. Tusaidie Bwana, tusaidie kuamini kwetu Yesu. Asante Mfalme Baba, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu usiloliweza? Hakuna Bwana. Asubuhi ya leo Baba tuwezeshe, ee Mungu wa mwanzilishi, tuwezeshe Bwana yale ambayo yamekuwa sugu Baba Mungu wa mwanzilishi. Siku ya leo Baba tunaomba kubarikiwa nawe. Tunaomba Baba kubarikiwa nawe Bwana. Tunaomba kusamehewa nawe Baba. Hatutoki hapa Bwana usipotusamehe, usipotubariki Bwana. Wastahili Bwana. Asante Yesu. Wewe ni Mungu Bwana.
Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Asante Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulikuwa na hili neno juzi Jumatano.
We had this subject on Wednesday.
Haleluya.
Hallelujah.
Jumatano sijui Jumapili.
I don't know whether it is Wednesday or Sunday.
Mkristo kweli
You are a Christian, really.
waweza kuwa unakuja kanisani kweli
You may be coming to church here before Jesus Christ.
mbele za Bwana Yesu. Na Bwana Yesu ni yupi?
And who is Jesus?
Neno lako hilo.
It is his word.
Hata hukumu inakuhukumu kabisa.
And even condemnation is in your heart.
Si hayo yasemayo ni wewe.
What is being said belongs to you.
Haleluya. Kama hawa ndugu na wadada na wazee hawa
Hallelujah. Like this brother and sister and these elders.
wamefumania mwanamke katika zinaa, na amri tangu Musa ni mtu afumaniaye apigwe mawe, apigwe mawe mpaka.
They had caught this woman in adultery. And the commandment from Moses, when you are caught in adultery, you have to be stoned.
Lakini mwanamke huyu alipofumaniwa, yeye mwenyewe alishika njia kwenda kwa Bwana Yesu.
But then this woman, when she was caught, she just took her way and went to Jesus Christ.
Siku nyingi amesikia Yesu anaokoa,
For many days she heard that Jesus can save.
ni tamaa za zinaa anaweza kukuponya.
If it is this, you are being lustful, you can be saved from that.
Hamwendei Bwana Yesu kuokoka, lakini amefumaniwa leo,
But she doesn't go to Jesus to be saved. But today she's caught in adultery.
ni mawe yapigwe,
Now she has to be stoned.
mawe yapigwe leo.
She has to be stoned today.
Alijua njia ya kwenda kwa Bwana Yesu
Then she knew the way leading her to Jesus Christ, even before being arrested.
hata bila kushikwa. Akaenda akakaa miguuni kwa Bwana Yesu.
So she went and she sat down at the feet of Jesus Christ.
Alijua nikienda pale nitakuwa salama,
She knew that when I go there, I will be safe.
maana nilisikia huyo anasamehe, huyo yeye hahukumu mtu, anasamehe Yesu.
Because I heard she can forgive, or he can forgive. He does not condemn anyone. He can forgive, that is Jesus.
Hawa wanataka kunipiga mawe kwa sheria, lakini Yesu ni msamaha.
This one want to beat me or to stone me according to the law, but Jesus can forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Torati yasema ni mawe, lakini Yesu alikuja kusamehe.
The law says it is stones, but Jesus came to forgive.
Hata wewe wangoja mawe kwa nini?
So even you, why are you waiting for stones?
Na Yesu alikuja kusamehe uovu.
And Jesus came to forgive people.
Mbona ukae na dhambi yako?
Then why do you stay there with that sin?
Kijana, mama, mzee, uliye hapa, uliye nje, mbona wangoja mawe?
Young man and elders and mothers, you are here and those who are outside. Why are you waiting for stones?
Mbona wangoja kufumaniwa?
Why do you want to be arrested?
Dhamiri yako haikuhukumu,
Doesn't your consciousness condemn you?
lakini kutii.
But then obedience.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli hutaki mawe, hakuna atakaye shida, hakuna atakaye magonjwa, hakuna atakaye dhiki.
Truly, you don't want stones. But then you want problems. There is no one who wants diseases. There is no one who wants condemnation.
Lakini kama hutaki dhiki, mbona hutii?
But then, if you are in tribulation, why don't you obey?
Mbona hutii? Mbona hutii?
Why don't you obey?
Yesu, mimi niko hapa kweli, mimi si zinaa, lakini mimi sina amani na mke wangu, mimi ni mwongo, mimi ni mwenye chuki, niombeeni.
Jesus, I'm here. Truly, it is adultery. But then I have no peace with my husband. I'm a liar. I am a person of hatred. You pray for me, showing that I don't want tribulation.
Kuonyesha hutaki dhiki. Dhamiri yako ikuhukumu.
Then doesn't your consciousness condemn you?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kabla mabaya hayajaja, kabla dhiki haijaja, Mungu huongea na mtu
Before evilness comes to you, before tribulation comes to you, God speaks to his people
ndani ya moyo wako kupitia na mhubiri,
inside your heart through the preacher
hata usikie kwa sikio hili, lakini pepo anakupa kutafuta aliambiwa na nani?
until you hear with your own ears. But then the devil gives you to know who told him.
Kama mimi nilivyokuwa nikitafuta huko.
The way I was seeking also.
Mhubiri akihubiri, natafuta ni nani aliyesema.
When the preacher preaches, I'm seeking to know who told him.
Labda mhubiri leta mashauri kwake, alisema maneno yangu, au ni mume wangu, au ni mke wangu, au ni mwanangu, au ni baba au mama.
Maybe a preacher went to for counseling to her. Maybe she spoke about my thing, or maybe my husband, or maybe my wife, or maybe my child, or maybe my father, or maybe that sister
Ni yule dada tuliyekaa naye pamoja tukafanya dhambi, alienda kusema, au ni yule ndugu tuliyekaa naye tukafanya dhambi ndiye alienda kusema.
who we sat together and committed the sin. She went and reported, or maybe that brother who we sat together and committed the sin, she went to confess.
Haleluya.
Hallelujah.
Atii Mungu.
No, just obey God.
Anakuhukumu nini hapo ndani?
Then what is the meaning of this condemnation?
Anataka akuokoe na dhiki iko njiani, dhiki iko njiani.
He wants to deliver you because tribulation is on the way.
Haleluya.
Hallelujah.
Badala ya kutii hukumu ya Mungu, kutii hukumu ya Mungu, mwenye imani ya kuokoka na mabaya atatii hukumu ya Mungu.
Instead of obeying the condemnation of God, whosoever has faith and want to be delivered from evil will obey the condemnation of God.
Ni mzima, ana afya, ana maendeleo, kazi ni nzuri, haina hukumu.
If it is wholeness, or maybe you are healthy, you have progress, the work is so good, there is no condemnation.
Lakini hii dhambi itafanya Mungu, hawa wapenzi wangu.
But then this sin will make God, Oh, these lovers you have, or your lovers are the progress.
Hawa wapenzi wako ni yale maendeleo. Huyu mpenzi wako afya uliye naye huyu utakuja mkosa siku moja.
This lover of health you have, you are coming to be emaciated one day.
Tengeneza maneno ya nyumba yako,
Amend the affairs of your house.
mjaliwe kuwa watiifu wa dhamiri zenu.
May you be enabled to be obeying your consciousness.
Haleluya!
Hallelujah.
Mnayo imani kweli ya kukona mabaya, lakini neno utiifu.
You have faith to be delivered from evilness, and you have no obedience.
Mimi nilikuwa humu nikishinda mpaka kesho.
I was here up to tomorrow.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.